Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maila Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Kipindi kilichopita nimezungumza na wewe, nimesemezana na wewe habari za Mkristo kuelewa na kutambua kwamba tumepewa mamlaka na nguvu na uwezo wa kuteka nyara kila vita inayoweza kujidhihirisha na kujifunua kwetu na kila aina ya nguvu yote ya uovu. Uwezo huo tunao, nguvu hiyo tunayo. Sasa jambo lingine ambalo nataka nitafakari na wewe Mkristo, ambalo unahitaji ufahamu uelewe, unahitaji kuelewa kwa nini tunatumia silaha za Mungu za kiroho kwenye vita vya kiroho. Tunatumia silaha za Mungu katika vita vya kiroho sababu au lengo au kusudi ni kutaka kushinda vita hivyo vya kiroho vinavyopambana na sisi. Sikiliza, tunatumia silaha za Mungu zinazopigana kwenye vita vya kiroho ambazo tumeamuliwa na Paulo tuzitumie, kwa sababu ndizo zinazotuwezesha kushinda vita vya kiroho. Kwa hiyo tunazitumia ili tushinde vita vya kiroho, ili tuweze kushinda adui zetu, tuweze kushinda fikira ambazo zinaweza zikakamatwa, zinaweza zikaibiwa. Fikira ikiibiwa, fikira ikitwaliwa, ndugu mpendwa, unakuwa kipofu. Maana adui wa dunia hii, adui wa Wakristo, kazi yake kubwa ni kupofusha watu wa Mungu anapowakamata. Kwa hiyo akishakufanya kuwa kipofu, sio rahisi kutoka kwenye mitego yake. Kwa hiyo lazima ubebe silaha. Hizi silaha za Mungu zilizo na uwezo wa kupenya, zilizo na uwezo wa kujitokeza, kujidhihirisha kwenye ulimwengu wa roho ambako kuna vita vya kiroho, tuweze kupigana, tuweze kupambana na tuweze kushinda, kwa sababu ndizo silaha pekee zinazotuwezesha kukamata ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunazitumia silaha za Mungu ni kutaka kushinda vita ya kiroho, ili kila fikira mbaya, mawazo mabaya, tamaa mbaya, mwenendo mbaya, nia mbaya ziweze kutii au ziweze kupata kutii Mungu wetu au Kristo aliye hai. Bila kutumia hizi silaha tutaendelea kuwa watumwa wa shetani, tutaendelea kutumikishwa na shetani. Ni kwa nini anatutumikisha na kuwa watumwa wa shetani? Maana ametuteka, ametufanya kuwa nyara. Lakini sisi ndio tuna uwezo wa kuteka kila nguvu ya uovu ya shetani na watu wake nyara, na kuwageuza na kuwabadilisha ili waweze kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ndugu mpendwa, unaposhindwa kutumia silaha za Mungu, ambazo huko ninakokwenda nitakwenda kuzitaja hizi silaha zikoje. Silaha zipo za aina mbalimbali, sio tu silaha za aina moja. Zipo silaha za aina mbalimbali ambazo wewe unaweza kuzitumia, ambazo ni za Mungu, ambazo anatuelekeza Paulo kuzitumia. Ukizitumia vizuri, ni lazima upasue, ndugu mpendwa. Ni lazima ushinde vita hivyo.
Na ni lazima shetani asalende kama alivyosalenda kwa Yesu Kristo. Akainua mikono akachoka, akamwacha Yesu akaenda zake. Ndivyo na wewe ukijua mbinu za kuzibeba silaha, lazima shetani akukimbie. Kazi yake akishindwa anakimbia, hata kusogelea tena. Asubuhi njema unapoamka, tambua tu kwamba ni kwa nini tunatumia silaha za Mungu kwenye vita vya kiroho, kwenye ulimwengu wa kiroho. Lengo na kusudi na nia, tunataka tushinde, na Paulo ametuagiza hivyo. Bila kuzitumia silaha za Mungu hatuwezi tukashinda vita vya kiroho, bali vitatushinda, na vikitushinda fikira zetu zinatoweka, akili yetu inatoweka, ufahamu wetu unatoweka. Tunaacha kumtumikia Mungu, tunamtumikia shetani. Tunakuwa ni maajenti wa shetani, tunakuwa ni mawakala wa shetani. Lakini tukisimama vizuri na kushinda fikira za mwovu shetani, anapotaka kuchukua fikira zetu, lazima tumuinue Yesu, tumfanye kuwa hai, tumtukuze Yesu, tumwabudu Yesu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Mungu akulinde, Mungu akufunike, Mungu akupiganie na Mungu akutetee. Unaweza ukasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5. Unaweza ukapata jambo hilo. Damu ya Mungu ikakufunike ndugu mpendwa, unapokuwa unaamuka kwenda kazini. Utembee na Roho Mtakatifu, ajifunue, ajidhihirishe juu yako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen, amen, amen.